Twambararie moko maitũ. Haleluya. Na wĩre ũcio ũngĩ ndũkanyũmĩrie gĩthomo, ũndeithie tũkĩigue wega. Ĩĩ, ũmwĩre harĩa harendekana nĩ ũĩ kũmagio na rĩrĩ, ũmwĩre harĩa haraugwo ameni ũkauga. Ta mwĩre ũguo, mahali kuna amina unasema amina. Maana anaweza kuja hapo akukaushie we ugage ameni wĩ wika na nĩ gĩthomo akũmĩirie. Twambararie moko maitũ mbere ya Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Moja, mbili, tatu, makofi mazuri. Haleluya.
Niko na ujumbe ambao ninataka kuunena ambao Bwana amenipatia. Nilikuwa na ingine na nikasikia imebadilishwa, but this one nikasikia kabisa ndio Bwana anataka nikaweze kuinena about waiting on God, kuongojea Bwana. Kwa sababu nimeona katika maisha yangu kuongojea Bwana kunaleta faida, ya kwamba hauwezi yumba yumba kwa sababu unajua kuna yule unayegojea. Haleluya. Ya kuwa kuna mgeni anakuja kwako na amekuambia nitafika saa 4, lakini sijui kwako, uniongojee pale stage. Nilikuwa ninahisi ndani yangu ama kuna kitu ambao nimeshawaifanya na tunafaa huwa tunakifanya na tunafaa tukifanye kwa Mungu wetu. Ũngĩigua kwĩna mũgeni ũroka, ũthiaga stage ũkamweterera na ndũngĩthethũka atarĩ arakinya, nĩ hingo ndĩrauma ngari nĩgetha ũke ũnjoe, ndũngiuma hau. Ya kwamba naye Mungu wetu tangia tulipookoka kuna kitu aliahidi kwetu ya kwamba tumuongoje hadi wakati atakapokuja. Na ujue ya kwamba kuja kwake sio lazima kuwa ni rapture, lakini kunaye mambo ambayo tutaona hapa. Tunaweza kuwa alituambia njeterera nĩndĩroka, nawe nĩ kanya gaku ga gweterera Ngai ũyũ ũroka, tondũ ndarĩ arakinya nĩgetha oke ahingie ũrĩa arenda na mũtũrĩre waku. In Romans 8:18. Romans 8:18. Na Bwana wetu ni mwema kwa sababu atatupeleka vizuri, kwa sababu yeye anatupenda sana. Romans. Hapo mtu wetu wa media afike, acha na mimi nifike hapo. Romans 8:18. Biblia inasema, for I reckon that the suffering of this present time are not worthy to be compared with the glory which shall be revealed in us. Bwana, katika jina la Yesu ninasema ni asante kwa sababu wewe ni mwema. I know that I am not alone. Mungu uko pamoja nami. Takaponena neno lako Bwana, washa likawe ni mbegu ambayo itaanguka, itamea, itazaa. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba I reckon that the suffering of this present time are not worthy to be compared with the glory which shall be revealed in us. Hallelujah. Biblia inasema vizuri sana ya kwamba mambo ambayo ninayapitia hauwezi kuyalinganisha na utukufu ambao unarejea ama utukufu ambao unakuja. Hallelujah. Nilikuwa ninatazama hili neno na ninaona kana kwamba tuko katika ulimwengu ambao tunaambiwa, hata kama yes, our Pastor Ndirangu huwa anatuambia ya kwamba it is well with you, ya kwamba Mungu yuko pamoja na nyinyi, lakini kuna mambo kama wanadamu ama Wakristo ambao huwa tunapitia, there is suffering that we are going through, lakini Biblia inasema ya kwamba hatuwezi linganisha na suffering na utukufu ambao Bwana ameandaa kwa sababu yetu. Kwa kuwa Yesu alisema tukae. Hey, diga kuhũthĩra ĩno ama itakuwaje? Nasikia iko na kama kelele kidogo, ama nitumie tu, itatulia tu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kuwa ni lazima tujue kama Wakristo na Wakristo ambao ni kamili, lazima kutakuwa na tribulation, kutakuwa na suffering, lakini kulingana na ule utukufu tunagojea. Haleluya.
Ndio sababu tunajikakamua ili tukaweze kupatana na ule utukufu wa Bwana. Huwa ninasema hivi ya kwamba Mungu anasema ni mwenye wivu, yeye hagawani utukufu wake na mwanadamu. Lakini huwa ninasema hivi, Pastor Ndirangu, huwezi tembea na tajiri uwe masikini. Hauwezi kuwa mtu ako chini ukiwa unatembea na mtu mwenye ako juu. Naye Mungu wetu hauwezi mkaribia hata kama unapitia majaribu. Ukiwa unaongojea Bwana, lazima utukufu utaonekana. Ya kuwa kuna wakati mwingine unakuwa you are going through hardship, lakini Bwana hawezi kubali uonekane kana kwamba unapitia kwenye milima, kwenye mabonde, kwa sababu anajua wewe ni mwana wake, atakuvika utukufu. Ushi hautaonekana, umaskini hautaonekana, kukosa hakutaonekana. Ni kwa sababu ya utukufu ambao Bwana anasema ataurejesha, ya kwamba hatutalinganisha mapito ama mauchungu ambao tunayapitia na utukufu ambao Bwana anatupatia. Bwana Yesu asifiwe. Ukitazama katika kitabu cha Matthew 9:21, tunaona yule mwanamke ambao alikuwa ametokwa na damu for 12 good years. Haleluya. Akajua siku moja Yesu wake anakuja. Utajisomea. Iko katika Matthew 9:21. Ama utaanza hapo 20. Wacha tuanze hapo 20. Matthew 9. Matthew 9:20 inasema, and behold, a woman which was diseased with an issue of blood 12 years came behind him and touched the hem of his garment. For she said within herself, if I may touch this garment, I shall be whole. Hallelujah. Huyu mwanamke akawa amesumbuka sana, na kwa mawazo yangu nikasema maybe alikuwa amekimbia hapa na pale kutafuta msaada, lakini akasema this time round nitajaribu huyu Yesu, nijue nitapenya, nijue venye nitamfikia. Na maybe augaga atiriri, niĩ nĩngũthiĩ nĩgetha hutie Jesu kana anjigĩrĩre guoko nĩgetha hone. No agĩcoka akĩona atĩrĩrĩ, kukaribia Yesu haitawezekana, lakini nitakapopenya ili nikaweze kuigusa pindo lake na nafasi ya Yesu Kristo, ya kwamba ninajua kuna muujiza utanifanyikia. Akagojea, akapenya. Wakati huu nimesikia ndani yangu nikiwa nimeketi pale, unaweza kuwa uko hapa. It is a must you wait upon the Lord. Ni lazima uongoje huyu Mungu ambaye alikuita, kwa sababu huyu mwanamke angegojea sana naona Yesu amekawia, lakini akasema ni majaribu kote, nimesunguka, lakini kwa sababu nimeongojea na ibada haiishi, nitaenda. Akaenda kwa sababu aliongojea Bwana na akasema nitaenda na nitamshika pindo na ninajua nitapata msaada. Biblia inasema ya kwamba she said within herself, I may be touched his garment. Akagojea na akasema nĩngũhutia gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesu. Akagusa pindo. Biblia inasema, but Jesus turned him about, and he saw her, and he said, daughter, of good comfort, thy faith hath made thee whole. Hallelujah. Jambo la kwanza nilikuwa ninaona ya kwamba tunafaa tuongojee Mungu kupitia imani yetu. Na ni kwa sababu kuna kitu unagojea, na nimefurahi sana my sister akiombewa ya kwamba ni lazima uongojee Bwana ukiwa na imani. Hawa wamama nitakapowaitisha pesa watapatiana. Nayo imani inaletwa kupitia maombezi. Sababu my sister, hii mesa kupatikana, najua umeomba, najua umeapply faith, najua umeogojea ili pesa ipatikane ili ununue pesa. Naye Bwana anataka ya kwamba tukaweze kuogojea, lakini imani ambayo iko ndani yetu ndio itatufanya tusije tukacompromise wala kutoka katika njia za Bwana, ili akaweze kutimiza mausia yake, ili Bwana akaweze kutimiza lengo lake. Bwana na atukuzwe.
Tutaenda hapo pengine in Romans 4:18. Romans 4:18, tutaenda polepole mpaka tufike mahali nataka. Romans 4:18. Biblia inasema, who against hope, I believed in hope that he might become the father of many nations, according to that which has spoken, so shall thy seed be. 19 inasema, and being not weak in faith, he considered not his own body now dead, when he was about 100 years old, neither yet the deadness of Sarah's womb. Hallelujah. Naye huyu ni mzee wetu wa imani, baba yetu wa imani. Biblia inasema ya kwamba yeye alipata imani ya kuogojea. Na Biblia inasema ya kuwa huyu baba yetu wa imani alikuwa amekawia, lakini kuna wakati Mungu alikuwa amemwambia ya kwamba uzao wako utakuwa kama nyota wa mbinguni, ya kuwa ametabiriwa. Na nilikuwa ninaona kunaye process ya unabii wakati umetolewa na wakati wa kutimia kwake. Haleluya! Wakati wa kutabiriwa uko hapa, lakini there will be a process, yes, of waiting on God. You apply your wisdom, you apply your faith, ili Bwana akaweza kutimiza lile ya kwamba baba wetu wa kiroho Abraham akaogojea hadi wakati Bwana atakapokamilisha kile alisema. Ni nini hiyo Mungu ameishi kusema atakifanya juu ya maisha yako? Niki kiu Ngai anaria na kauga nĩ gĩgwĩkĩka mũtũrĩre-inĩ waku na gĩtirĩ kĩrakinyanĩra. Ibrahimu arĩ o kuo, no haku lose hope. Haku lose hope. Ni nini kile unasikia kana kwamba kimekawia? Unasikia kana kwamba Bwana, nimekugojea kwa muda mrefu, angali haujatimiza. Nimekuja kukuambia huyu muthuri nĩaikarire na kiuga ya kwamba sitapoteza tumaini, kwa sababu alikuwa anasema ya kwamba urithi wangu nitaupeana kwa mtu mwingine, naye Bwana akamwambia hapana, watoto ambao wametoka miguuni pako ndio watakapokurithi. Haleluya! Kĩrathimo kĩrĩa Ngai augĩte nĩ gĩaku gĩtikũgaywo nĩ mũndũ ũngĩ, tondũ we nĩwe Ngai aigĩire na nĩwe Ngai augire nĩ ũgakĩgaya. Ndũkehere njĩra-inĩ cia Ngai, ndũkehere harĩ mũgambo ũrĩa waririe, no kiuga atĩ nĩ ngakũrathima, ũkiuga nĩ ngakwambararia kana nĩ ngagũcenjeria mũtũrĩre. Usi lose hope, kwa sababu Bwana anakuja. Biblia inasema ya kwamba so shall thy seed be, and being not weak in faith, he considered not his body now dead, when he is about 100 years old, neither yet the deadness of Sarah's hope. Ibrahimu rĩ eyũragia atĩrĩrĩ, atĩ niĩ nĩ ngũrire ndĩna mĩaka igana. Na in fact ukiangalia wakati kama huu, isipokuwa tunaambiago wasee hawazeeki. Halo? Lakini Sara alikuwa amepita menopause, amekaa gũtirĩ maũndũ maroneka, so akatulia, na ndio alielekeza Abraham na akamwambia ona korwo Ngai nĩ arĩtie ndirona tarĩ niĩ, no ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũtungatĩri no auge kũrĩ mũndũ kũgĩa ngari, we wonanagĩrĩrie neighbor kwa sababu ya pahali uko, lakini Mungu anaona ni wewe una deserve kubarikiwa na hiyo gari, una deserve kubarikiwa na maisha mazuri. Ukaonanagĩrĩria na mũromo, nangakĩrĩ niĩ nangakĩrĩ mbare citũ nĩ tondũ wa kũrĩa umĩte. Siku moja, na hiyo niliongea kwetu nyumbani, kwa sababu mimi ndio nimesimama kwetu, hata wengine wameokoka nyuma yangu. Siku moja tukiwa gathering, family gathering, nikaambia my brothers ya kwamba kageti gaka rĩ, niĩ ndĩrona tũgacenjia, kwa sababu siku moja ninajua hapa kwetu kutaingia gari. Na wakaona kama ni msaha. No ngĩmera atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe nĩ njũĩ ĩno gate itũ wona twamĩaramia, na ngĩra mami ya kwamba tutapanua hii gate. Haya, na ni mulisalimiwa na mama yangu, niliwaambia So, kwa sahi niko na mama mwingine dada ni wa hey, miaka ũngĩmarora no ndĩrera mami ngwĩciria Mwathani nĩ mwega hau tondũ nĩ amekĩte wega. Nikaambia mama yangu, mami wahota tondũ tũtigũgũteithia rĩ, tengeneza hiyo geti ikue pana. Na my mama akanichekelea, akaniuliza, Wairimu weciria atĩa? Ngĩmwĩra mami, ciana ici ciaku nĩ ikarathimwo na ngari. Ya kwamba akapanua ile gate kwa sababu ilikuwa ni process. Ya kwamba my sister mmoja akasema mimi nitaolewa na mtu ambaye ako na shake na ako na gari. My sister last born ndiye aliingisha gari akiwa ya kwanza. Our second last born akaingisha gari lake. Kuna my brother naye ni driver, anakujaga na hiyo gari ambayo anaiendesha ya 40. So nilikuwa ninawaambia ingine inahitaji imani ambayo unakaa kama wewe ni wazimu. Hii ukahanaga ta wĩ mũgũrũki. Siku moja nikiwa ninafundisha wamama mahali nikawaambia, mutaishi kujidunisha mpaka lini? Lazima upandishe imani. Na ukiongojea Bwana inahitajiki ukorwo na wĩtĩkio ũhana ta kũgũrũka. Kwa sababu niliwaambia wengine they are single mothers. Nikawaambia ũgũtũra hau ugaga ndirĩ mũthuri, ona kana kwamba mumeanza maisha yenyu hamuna kitu, mko na kale ka sofa set ka kitambo kale ulipewa maybe wakati ulifanya harusi, lakini hauko hapa utosheleke. Ni kuambia Bwana ya kwamba hata kama niko hivi wakati huu, ninajua kuna mahali pengine Bwana unanipeleka. Mmoja alikuwa ameniita parental blessing, tulikuwa pale karibu na Rumoru, akaniambia siku moja ulitufunza na ukatuambia ndukenyarare angĩkorwo nĩ ũĩ Ngai, wambatĩrie wĩtĩkio waku angĩkorwo nĩ ũĩ ũrĩa wagwĩtire nĩwe mwene ici indo ici ũrona gũkũ thĩ. Na nikawaambia hebu siku moja ujaribu, na siwaambii mfanye hivyo. Siku moja mama mmoja akaniita akaniambia, umefunza lakini kile umetuambia nitaenda kujaribu. Nikamwambia hiyo kamia moja, hebu enda kwa hoteli mahali juu ununue soda na ununue straw, uanze kufuruta polepole, ukiambia Bwana nyumba ici njega na gari ici, it belongs to us. Hallelujah. Huyo mama sahi anaendesha. Hata kama sijaendesha, nilimwambia kwa nini munajidunisha? Kwa nini munajiona nyinyi ni haba? Na nimekuja kusema tuta apply faith na tutaongojea Mungu vile pastor umesema ya kuwa itatendeka. Tutapanua kanisa na litakuwa kubwa katika jina la Yesu, kwa sababu Abrahamu hakujua ya kwamba uzao wangu ndio utanirithi. Hawakujua ya kwamba uzao wetu ndio utatuletea ukoo. Moyo na andũ thata no matiamenyete mũthenya ũmwe mũtumia ũcio nyondo ciake nĩ ikongwo, kwa sababu alikuwa ameona kana kwamba mambo yamekwisha, no kĩrĩa Ngai eranĩire kuma akĩambĩrĩria no nginya agakĩhingia. Haleluya. Ya huyu mzee wa imani, baba wetu wa imani, akaonyeshana tu kuweka tumaini lake kwa Bwana. Na in fact njugaga ona kĩrĩa ũngĩona na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ ya Ngai no kĩrĩehera, no kĩrĩa gĩũkĩte na njĩra ya Ngai nĩ gĩgũtũũra. Hallelujah. Waiting on God. Biblia inasema hiyo Romans 4 verse 21, he was absolutely sure that God would be able to do what he had promised. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba huyu baba wetu wa imani alikuwa anajua ya kwamba kile Bwana amesema ni lazima atakitimiza. Atĩ kĩĩranĩro kĩrĩa Ngai eranĩire mũtũrĩre-inĩ waku no nginya arĩũka gũkĩhingia. Ũreyona ũrĩ thĩ mũthenya wa ũmũthĩ kanitha. In fact, wakati Pastor Ndirangu ulikuwa unaongea na nikauliza Mungu, unajua kuna wakati nilikuwa ninaamua na ninaambia Mungu ya kwamba mimi mahali utanielekeza sitaki kwanza kwenda kujenga kanisa tena, nimelijenga ya kutosha. Sisi watoto wangu, my first born ameolewa, lakini tangu akiwa mdogo nimejenga kanisa nituswetete, lakini nilikuwa nimesema mimi siwezi kujenga tena, na nikauliza Mungu Mbona Bwana umenipeleka mahali pale na nilikuwa nimekuambia ninataka mahali nitaenda niketi sasa nisikie vile unataka na maisha yangu. Lakini Bwana akaniambia, na sikuwa ninajua utanipatia pulpit. Bwana akaniambia, enda uwaambie ya kwamba vile wewe umeona mkianza kwa mchanga, hata hao watu wataenda juu. In the mighty name of Jesus. Nyinyi hata mko wazuri, mko kwa crash dust. Sisi tulikuwa tunalala tukiomba juu ya malam tondu tutingĩahotire ũhoro wa crash dust. Mahiga nĩmo twakomagĩra na nĩwona cathedral ũrĩa igana, ndikwenda kwanĩrĩra, nĩwona ũrĩa hiana. We have labored. Nimekuja kutangaza hivi, Pastor Ndirangu, msijione duni, mutikeone ona wewe mwega. Bishop Iguru akorire andũ anana na wewe uko na wengi. Bwana kuna mahali ameniambia nakupeleka. Na in fact kwa jina la Yesu. Huyu mzee akasema ya kwamba ninajua kĩrĩa Ngai anjĩrĩire no nginya arĩkĩhingia. Ngwendaga kuga atĩa? Ngai andehete gũkũ nĩgetha ndĩmwĩre, wona mwamwĩtĩkia, wona mwamweterera, no nginya ageka ũrĩa ambĩrĩirie kuga kuma kĩambĩrĩria gĩa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ aroka kũhingia na ndararora mũhuko wanyu, tondũ Ngai ndetagia kĩndũ atarĩ nakĩo. Mungu hatazami kazi zenyu, lakini anaangalia mioyo ambayo inapenda, mioyo ambayo itamuongojea Bwana. Atakuja kwa njia zake na utafurahia ukiwa hapo. Maũndũ mangĩ nĩ kĩriga. Ngai arekaga maũndũ mangĩ mekĩke, akareka ũrũgame ithenya-inĩ rĩu, tondũ ndĩroragia Ngai atĩrĩrĩ, ya kwamba Bwana, nimefanya mambo ambayo nilikuwa ninasema ni kutulia, nitatulia, lakini Bwana unataka aje na maisha yangu. Ndĩrekereirie wendo-inĩ wa baba tondũ nĩ ndĩmwetereire eke nani ũrĩa kwenda. Wakati nilisimama hapa niliwaambia wakati wa kwanza ya kwamba msijione mkiwa washashe, kwa sababu Mungu wetu ndatumagira ũingĩ, atumagira andũ arĩa mamwĩhokete, andũ acio mena wĩtĩkio, acio nĩo Ngai ahũthagĩra. Niseme hivi ya kwamba unakuta mtu individual anajenga nyumba ya ghorofa na ni ya mamilioni. How about Church of God? Ya kwamba Bwana ndiye alianzilisha haya madhabahu, yeye ndiye atakuja kuiinua. Biblia inasema in Philippians 4:6. Philippians. Biblia inasema hivi kwa Philippians 4:6. Biblia inasema, and the peace of God which passeth all understanding shall keep your heart and minds through Christ Jesus. Hallelujah. Ati naguo nayo guo thayo ũrĩa ũtoĩkaine nĩ mũndũ wa thĩ. Hallelujah. Ati ũcio nĩguo Ngai arĩmũheaga. Nĩkĩ? Kwa sababu katikati ya kile unahitaji, katikati ya kile Bwana umemwambia, katikati ya vile Bwana mumeahidiana, atakupatia amani ipitao mawazo ya mwanadamu, ama kupita ama zaidi ya hekima yetu wenyewe. Ya kuwa wakati nilikuwa hapa last Sunday nilikuwa ninasema imagine hii pesa tulisema, kwa sababu nilikuwa hapo about 200. Imagine kuna mtu mmoja anaweza pewa hizo pesa na hawa wengine atumike, wao wapewe amani, kwa sababu Biblia inasema Yesu mwenyewe alisema atatupatia amani ipitao mawazo ya mwanadamu, kwa sababu yeye mwenyewe anajua kile atafanya kitakuletea amani. Haleluya. Hapo 6 inasema hivi, be careful for nothing, but in everything by prayer, supplication with thanksgiving, let your request be known unto God. Haleluya. Usijali kwa jambo lolote lile, usisumbuke. Halo? Na ndio ninataka kuwaonyesha ya kuwa hata kama kuna pledges, hata kama mnaona kana kwamba ku pledge 50,000 it is a big mountain, alisema anajua vile atafanya milima kuwa tambarare. Akorwo nĩ kĩrĩma kĩa ngiri 50 nĩarĩmenyaga ũrĩa arĩgĩkaga, because kile Mungu anahitaji ni ya kwamba tumuombe, tumuhoe, tumuthaithe, nigetha tucoke tuheane mabataro maitũ kũrĩ we, nigetha ahote gwĩka ũrĩa arenda. Prayer, supplication and giving thanks unto him. Tuombe, kumuthaithe, ndiramenya kũraingĩrana atĩa supplication, na pia kumshukuru Bwana kwa ubali huu. Niseme nimekuwa kwa mambo mengi kwa uongozi, hata kama si kanisani na kwingi, lakini ingine inahitajingi ujipeleke wewe mbele za Bwana, kwa sababu unajua imani huwa inaletwa na maombezi, kwa sababu ukiomba unaashia Mungu ukitumainia kila nimeambia Bwana ni lazima atakitimiza. Mimi kile nitawasihi watu wa Bethel City ya kwamba inueni imani yenyu kupitia maombi, kupitia supplication na still kupatiana thanksgiving kwake Bwana. Acio mangĩtigĩra Ngai. Ukiwa kiongozi uko hapa, ya kwamba jipeane mbele zake Bwana. Mahali pengine tumejipeana ili Bwana akaweze kufanya. Kuna siku moja wakati niliolewa, kuna changamoto ambazo tulipitia, na ndio hii ujumbe ulikuja, na ndio Bwana akanikumbusha jana, na nikauandika asubuhi na mapema, kulikuwa kitu saa 10, nikaandika huu ujumbe. Kuna siku moja nilikana nikauliza Mungu, haya mambo ninayapitia itaisha lini? Ndaiguire mũgambo wanjĩra atĩrĩrĩ, njeterera nĩ ndĩroka. Mungu akanipatia fasiliko katika Isaia 43:18. Wakati Isaia alikuwa ananenewa na Mungu, akaambia Isaia, enda waiting, behold I will do a new thing, now it shall spring forth. Shall he not know it? I will ever make a way in the wilderness and rivers in the desert. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, Isaia akĩarĩrio nĩ Ngai tondũ wa ciana ciake ũrĩa ciarĩrĩte nĩ tondũ wa mathĩna marĩa mahĩtũkagĩra. Nake Ngai akĩra Isaia mere atĩrĩrĩ, na ndĩreciria haha nĩ wĩtĩkio ũrĩa wetĩkirie nĩwe waumĩranirie na Isaia. Ũcio nĩwe waumĩranirie na mũndũ gwĩtwo Musa. Ũcio nĩwe waumĩranirie na mũndũ gwĩtwo Joshua. Kwa sababu it was a process. Biblia inasema enda uwaambie that they forget about the former thing, wasahau na ya kale walioyapitia, ni kwa sababu mimi nikiwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tauga niĩ Ngai wakwa arauga atĩrĩrĩ, nĩegwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ. Haleluya. Salimia mwenzako na umwambie ya kwamba Bwana anatenda jambo lingine jipya. No nĩ ũhoro wa kũmweterera, tondũ Ngai angiuga nĩegwĩka thaa ici, no age gwĩka thaa ici, ona nine mĩaka 3, no eterera Ngai kinya rĩrĩa arĩũka kũhingia. Hii neno nilisumbuka na nimewaambia ya kwamba kwetu nimebeba mzigo wa my brothers and my sister, kwa sababu tulileisiwa kwa familia ambayo ilikuwa ina suffer poverty. Na twarĩ na thĩna, na mũthenya ũmwe nĩ ndĩrateithirie mami njĩtĩtwo, twarĩ mathiko itũũra rĩa gwitũ. It was about 1 month ago.
Nikaitwa, mimi niliombea mtu akiwa anataka kujiua, lakini kupitia vile Mungu alinisaidia, huyu mzee nikamuita na nikamwambia, kwa nini unakaa ukiwa unasumbuka hivyo? Maana niliona akilia. Ndenda kurehe haha ũhoro wa gweterera Ngai. Huyo mtu akaniambia ya kwamba mimi nimefika mwisho. Nikamwambia naenda ushirika, si tunaweza enda. Huyo mtu sitaki kumtaja, wengine wasimjue kwa sababu ametoka, alikuwa anakaa Matanya. Akaniambia nimefika mwisho. Nami nikamwambia kwa sababu umefika mwisho, umepatia Mungu maisha yako, anze maisha yako tena. Akaniambia vile unaongea ni kama unajua kile ninataka kufanya. Nikasikia nimesikia quickening spirit ya kwamba huyu mtu anataka kujiua. Nikamwambia ebu leta kile unataka kucommit suicide nayo. Huyo mzee alinitolea dawa. Akaniambia mke wangu amenitesa, watoto wamenitesa, wamenikana, mimi nataka kujiua. Nikamwambia leta hiyo dawa. Nikaiombea na nikamwombea wokovu. Saa hii ndiye anatumiwa kwa kijiji yetu kuwa MC. Anafanya outside catering, yeye ndiye anapika kijiji yetu. Huyo mzae, hey, ametajirika. Kwa sababu nilimwambia ongojea Bwana anakuja. Mke wako anaweza kukutupanisha, lakini Bwana akikushikilia, hata yeye mwenyewe anataka kuitanishwa na wewe. Huyo mzee akaniita, akaniona kwa mazishi, akaniambia na nimeona Mama Shiro mahali, akanitaja na kanisa. Nimemuona mahali, nataka kujua kama ako ama hayuko. Nikainua mkono, na kulikuwa na watu wengi sana kwa sababu mwenye kukufa alikuwa anajulikana. Akasema huyu mama, hata ni kitu nilisahau kwa sababu huyu mtoto wangu alikuwa mdogo. Akaniambia ya kwamba unaweza kumbuka uliokuwa maisha yangu mahali nilikuwa nataka kujiua. Nikamwambia siwezi kumbuka. Akasema huyu mama alinipatia chakula for 1 week, sababu nilimwambia hauna mahali pa kwenda, njoo kwangu kila sapa uwe unakuja unakula. Nikampatia chakula. Hapo ndio nilisimama na nikatangaza ya kwamba mama yangu kuja. Huyu mama ametulea kwa kibarua kuuza mayai ili tusome. Ndio nimewaambia tumepitia kama pito ya poverty, lakini siku moja nikasimama na nikamwambia Bwana, niĩ ndikurĩra ciana ciakwa ũrĩa ndarerirwo. Ni wakati wako wa kutangaza na kusema ya kwamba ni lazima niyasahau ya kale, kwa sababu I know that God is doing a new thing. Bwana anafanya kitu kingine kipya. Hili neno lilinenea ndatangĩkĩte nĩ ciana citũ, wengine walikuwa walevi, na ninaona haka ka spirit kanatufuata. Nikiwa pale saidi za kwenda Kiganjo, si mnajua ile maisha ya fore fore, wengi wameenda Nyeri, mnasijua hiyo mathioro hiyo. Nikasikia Roho Mtakatifu akiniuliza, ungeulizwa kabla hapa kutengenezwa njia ungesemaje? Onako niwe Pastor Ndirangu hathondeke njĩra, ungesemaje? Ulizwa hakuwezekani, juu kuna milima, kuna kishaka, kuna shoshoro, si ndio? Nikasikia Bwana ameniambia washa kusumbuka tena, hauona hatari na njĩra, no hagie na njĩra, lakini ni process. Utagojea injinia oke athime kana no hagie njĩra. Wonoka acokie riboti wabici-rĩ, atasema ya kwamba pahali pale tukiunda njia tutapata shortcut ya kwenda Nyeri, hatutasunguka. Bwana Yesu asifiwe. Na ujue barabara ikitengenezwa hata watu wengine wataenjoy, kwa sababu hauwezi kuwa na pesa pasta akorwo ndarĩ na mbeca athĩne wĩna mbeca ciaku. Ũndũ ũcio waneneheire atĩ hĩndĩ ĩrĩa womĩrĩria gwathondekwo njĩra, andũ angĩ nĩ mekũgera njĩra ĩyo ũgerete ĩyo kirĩrĩirie gũkagĩa na njĩra andũ angĩ mone gwa kũgera. Uko hapa, nataka kukunenea ya kwamba kuna mapito Bwana anataka kutengeneza katika maisha yako ili wengine wakaweze kuenjoy. Kanisa la Bwana halitataabika na giritwedi, hawatataabika na kuraise 50,000 kwa sababu Bwana ametengeneza njia kwako. Utakuwa unasema pasta hubiri hiyo 50 nitasimamia, lakini ni kugojea. It is a process. Roho Mũtheru akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Injinia atũmwo rĩ, acokagia ripoti. Ikipitishwa kunatumwa watu wa kutengeneza, gũceha mĩtĩ, wanakatakata. Kunatumwa tingatinga, inakuja inaanza kubomoa na kulima. Kuna ingine inatumwa ya kubondabonda. Haleluya. Kĩrĩa Mwathani eranĩire no nginya weterere. Haleluya. Nigetha athondeke njĩra ĩyo ũkirĩrĩirie ruo, no nao andũ angĩ nĩ megũkena ona we ũkenere ho. Nikaambiwa wewe unajali na watu wenyu, unaona kana kwamba hakuna mapito, lakini mimi mwenyewe nitajua venye nitatengeneza mapito. Kama jana tulikuwa na hiyo family gathering, unakuta wale my brothers walikuwa wamepotea. Hata nilikuwa ninawaambia mko wasafi, na Mungu alinisaidia. Wawili walikuwa wanakunywa sana, nikanunua viatu smart sana, nikawaambia hizi viatu nataka mvaliange mkienda church. Nakwambia jana ungewaangalia na venye walitusumbua, wako sawa kabisa, kwa sababu kuna mapito. Niligojea Bwana akatengeneze ili tukaweze mahali pa kupitia. Ngai akĩra ciana cia Isiraeli, behold, I will do a new thing. Hallelujah. Now it shall spring forth. No ũndũ ũcio rĩ ũgwĩkĩka oro rĩu hautaka. Hallelujah. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hilo jambo litatendeka saa hii. Na hata kama si saa hii, tunajua masaa ya Mungu ya kwamba miaka 1000 ni kama siku moja kwake. Haleluya. Hiyo kitu ingekaa kwa miaka 1000, ataifanya kwa siku moja, ushangae. Akemela, I will even make a way in the wilderness. Huko unaona kana kwamba hauwezi pitia, mawazo yako imefikiria imefika mwisho, huko ndiko Bwana anataka kupitia. Kũu ũrona ta gwĩ gĩthaka, eterera Roho Mũtheru atumwo one handũ hau no hagĩe njĩra, auge matu-inĩ ya kwamba nitakapotumwa nitengeneze huyo mtu situation yake itakuwa sawa. Waiting on God. Alafu anasema, na nimesema kukitengenezwa mapito, injinia ũrĩa wathimire harĩa akiuga irĩma-inĩ icio nĩ gũkũgĩa njĩra rĩ, sio hata watu wengine wanatumia hiyo wakienda Nairobi, wengine wa Mukurweini, na njia nyingi hapo wanapitia, kwa sababu kuna mtu alikuja akapima. Roho Mũtheru okĩte akona atĩrĩrĩ, kwa hiyo njia ama hilo jambo linawasumbua kama kanisa, ninajua mwenyewe vile nitaiunda, vile nitaitengeneza. Na washirika wengine ambao Bwana anaandaa wakuje, watakuja kuenjoy the ministry. Kwa sababu kuna washirika walianza na Pastor Ndirangu na Pastor Ann, wakagojea wakavumilia nayo mapito. Na nĩnjũĩ ndungata ya Ngai ndũgakĩriganĩrwo, ndũkariganĩrwo nĩ acio mwagereire nao ma mũgĩceha ma mũgĩceha mũkĩheria mũgĩcoka ma Ngai wa matu-inĩ akĩmũteithia, kanitha wa Ngai ũkĩhanda. Najua kuna wengine watatoka hapa na baraka, hata kama ni transfer, hata kama ndiagetangatha mathie, lakini utakumbuka nilianza. Haleluya. Tondu nĩ ũnyitĩrĩire ndungata ici cia Ngai ati makigera ihinga-inĩ, wakipitia kwenye msitu unaenda na wao, wakipitia kwenye mabonde unateremka na wao, wakipanda mlima unapanda na wao. Kwa sababu gani? Unajua mkimalizia na wao vyema utafurahia pamoja na hawa watumishi. Akishoka akiuga atiriri, sio kutengeneza tu mapito, and rivers in the desert. Njuge atiriri, itũra rĩngĩkorwo rĩtarĩ maĩ rĩ, kũgĩe na mũndũ Ngai ateithia. Kama Ndurukuma, kuna mtu ninajua tajiri fulani na ni marafiki wangu sana, wakaita drill na kuitisha hiyo kitu ikuje ni milioni na let me tell you, watu wa kijiji sahi wanafaidika kwa huyu mtu mmoja. Ndoka kuga atiriri, we ũkwenjerwo gĩthima tondu ni wetereire Ngai. Haleluya! Utakuwa baraka hata kwa watu wenyu, watakuheshimu kwa sababu ya kile Bwana amekufanyia. Watakutengenezea mapito kwa sababu wanajua ũyũ niwe financier witũ. Amũkĩra ũtonga ũcio, amũkĩra maũndũ macio mega, amũkĩra riri mwerũ. Haleluya! Ona kwĩhumba nĩ tũkwĩhumba.
Na sio nguo tu, hata satake tutafaa. Njugaga twina mwĩrĩ wa gũciĩkĩra. Na usiku moja nilisema ũngĩkora nĩ ũrwaru na kamũndũ na kwambia eterera Ngai, ma eterera Ngai, na Ngai angĩgakwambararia ma ndũkanariganĩrwo. Because I can feel ya kwamba kuna jambo Bwana atatendea mmoja wenyu. Kuna kitu ameandaa, kuna barabara ameandaa. Acoke atumũre gĩthima atĩ kĩrĩnyuagwo kinya nĩ itũũra. Twauga Bethel City, Ngai atumũre gĩthima gĩkũgucĩrĩria itũũra rĩrĩ, andũ makaiguaga sitaenda kwingine, mahali pale kuna Jehova na kuna presence ya Mungu pahali pale. Ni marosha katayabo rima ketere mahandaya rima sheketere bahazai ora shande basokori azaya. Jehova Ngai, ndagũthaitha ũtumũre gĩthima nigetha Bethel City Mwathani, wale watakuwa wanapita wanasikia kuna presence yako mahali hapa, katika jina la Yesu. Mande pazokere bahazaya karoshetendere mahazia. Jeremiah 30:17 inasema, God is our restorer of what is broken. He is your moment of the deepest pain. He is already working to heal, to a building and make you whole again. Rashedale. Jeremiah Harima Shatara Mahazika. Jeremiah 30:17. 30:17. Biblia inasema, therefore all they that defer thee shall be deferred, and all thine, no, 17, sorry. For I will restore health unto thee, and I will heal thee for thy wounds, says the Lord. Because they called thee outcast, sing, this is sound who no man seeketh after. Oh God. Mundu mutirike, yani ukahana mundu mutirike, mundu wa kuiguirwo tha. In fact, nimewambia nimetembelea kasafari ambao kila mtu akikuangalia unakaa kuhurumiwa. Hiyo nilikataa. Na nitakwambia wewe uko hapa wa Bethel City, ngwenda kũmũiyũkie roho ũcio wa kwaga kũiguĩrwo tha. Ngai mona ũgĩthiĩ thoko ĩyo nĩ wabici yaku ĩkĩra wega. Vaa vizuri, ikiisha Bwana atajua. Huwa ninawaambia wamama nikienda semina ya kwamba kĩrĩa wendete nĩkĩo Ngai aheanaga. Kama unajua kuvaa, unataka kuvaa vizuri, God will provide. Yeah. Ndĩnderire Ngai ndiarĩ mbeca, na my husband wakati huo alikuwa anapitia kajambo fulani. Na nikaambia Mungu leo na miss nyama ya bori, nyama ya mbuzi. Na let me tell you, kuna mama ambao ni rafiki wangu sana na ni mtoto wangu wa kiroho. Ni daktari mahali. Imagine alitolewa kwa nyumba, akaniambia nimehimizika nikuje. But mimi sijakununulia kitu. Nataka ingili uende upimishe nyama ya mbuzi ukule. Ngai ndĩrenda kũmuonia ũhoro wa Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie. Ngai ũyũ watũmire ma Ibrahimu gwake kũrĩre mwana. Ngai, ĩ Ngai, ĩ Ngai. Na ninawaambia tu vitu tudogo tudogo, kuna mengine Bwana amenifanyia. Ndamũririe atĩrĩrĩ, weciria atĩa? Atĩ ndaigua tu ndikwenda kũgũra kĩndũ, lakini twende pale center nikununulie nyama ya mbuzi. Nĩkĩ kwa Ngai gũtarĩ? Mashuali, ni nini hakuna? Nini hakuna? Mimi ile theology school niko na kafisi noka litoha nini, but siku moja nikamwambia Bwana, nilifanya certificate but nataka kuproceed. Sasa Mungu, nikaenda mlimani na nikasema sitaenda prayer center sasa hapa. Nilienda huko Ngong, nikaenda siku tatu, nikitokelezea nikaitwa na mama rafiki yangu. Nikaenda kwake nikapumzika that day, lakini akaniambia nipeleke soko niende nitafute kitu tutaweza kula. Tukaenda tukanunua kile tulikuwa tunanunua. Lakini mama mwenye alikuwa na katakata mboga hapo akaniambia, Ati umeniambia unaitwa Mama Shiro? Nikamwambia. Akaniambia Mungu, kuna mtu anataka kutuma katika maisha yako na atakuwa msaada kwako. Na kile atafanya ni kile umeishi kutamani. Na kuambia kurudi kushuka mlimani na kuja na nyuki. Kukakaa kama 1 week, nikakutana na kapo fulani. Wakaniambia sisi tumeseeka katika ministry, lakini kile tunahimizika ndani yetu ni kukuelimisha. Madeheire school fees. Ĩgĩtigara balance ya 2,000. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuwaonyesha mtakapo wogojea Bwana, mtakapopandisha imani yenu, kuna mambo mwenyewe hutajifanyia. Mungu ataleta destiny helpers, watu ambao watakushika. Kindu ũngĩekire na mĩaka 3 ũgagĩkaga within one day. Ũgwĩtĩkia Ngai tu, na gũtirabatara atĩ ũthiĩ harĩa General Hospital ũkundio ndoci nĩgetha atĩ wĩtĩkie. Kũrabatara kiugo kĩrĩa kĩahunjio kĩoe uge nĩ gĩakwa. Kũrabatara ũthiĩ mbere ya Ngai, mwambie Bwana, nimekuja hapa nikutafute, tusemesane ya kwamba ulifanyia Ayubu ukamlipishia. Bwana, ulitembea na Abraham akishachagua mahali si pazuri, ukambarikia kule, akawa baba aliye na utajiri mwingi. Kaiwe aliwe utangĩtĩkia Ngai akũrathime. Mimi nasema hata gari tutaendesha. Aki Pastor Ndirangu tutaziendesha. Tutaendesha gari. Na uanze ku exercise katika jina la Yesu, na uambie Bwana nitaenda. Hii gari ninaendesha. Sometimes kuna kitu nilifanya nyumbani na nikaambia Bwana nafanya hili jambo kama niko ndani yake, na kilitendeka. Haleluya. Niko na rafiki wangu wa karibu sana, aliniambia ndio ajenge kwake hapa kile nguo agĩciĩkĩra suitcase-inĩ arĩ nyũmba nĩtakũgũrũka. Na ndio ninawaambia sometimes, hey, washa watu wakose kukuelewa, lakini wewe ndio unajua kila unafanya. Akururirie suitcase akira mwathani gũkũ nĩ ndĩrauma. Na akatoka ako kwake. Haleluya. Mwingine na ni rafiki yangu, ati alikuwa anafanya hivi kwa nyumba hivi. Akera ati akera andu ingirai haha tondu ingirai, anafungua mlango by faith, ingieni hapa. Twende na tutaenda. Aki huyo mama ako na gari. Na inyuĩ amũkĩrai kĩrĩa gĩothe mũrenda na ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai. Ingia huku kama wewe ni muombezi, anza kutabiria hizi viti hazina watu. Ukamwĩra we, sijui unaitwa nani, lakini utakuja kukalia hii kiti. Pastor Ndirangu atahubiria watu hao 200, lakini wewe mwenye hii kiti utakuja kukalia. Nasema uko miongoni mwa wale watano hapa Bethel City. Ebu ingia hapa na kutangaza kile mpasta ameashiria na kusema ya kwamba itatendeka. Kũrabatara mbegũ ĩno ĩgwe handũ hanoru, ĩciare na ũndũ wa gwĩtĩkia. Kuja ingia hapa, anza kutabiria huu mchanga, ukiwaambia wewe ni wa kukondeshwa, lakini siku moja utakuwa wetu katika jina la Yesu. Ya kwamba natangaza watajiri watasimamisha magari kwa huu mchanga katika jina la Yesu. Yeye ndiye ametuambia na aliahidia wana wa Israeli, na tunaona walipitia hayo mapito mpaka wakafika Canaan, tondu nĩ njĩra Ngai athondekete we mwene. Ndeto ciakwa ndaigua cia Roho Mũtheru ciakinya hau, ingĩongerera nĩ ngũhĩtĩria Roho Mũtheru. Ngwenda tũrũgame na igũrũ. Ndĩrenda ũingĩre thĩ ya kĩroho, uambie Bwana kile nimeishi kutamani, maisha ambayo ninatamani kuishi nitaishi kwa jina la Yesu. Kama ni biashara ũgeragia kũmĩhuhĩrĩria ndiũkagĩra, nĩ ihinda rĩrĩ rĩa gwĩterera Ngai na ku apply faith ili Bwana akaweze kufanya.
Umeamini Mungu kwa ndoa yako, unaamini Mungu kwa prosperity, unaamini Mungu kwa mavazi mema, kwa sababu kuna wengine wanataka kutamani kufika mahali tuliofika, lakini kuvaa vizuri ni kwetu, kukula vizuri ni kwetu, maisha bila kung'ang'ana ni yetu, kwa sababu Yesu aligharimika, ya kwamba alisema it is all finished, it is finished. Akasema yote imekwisha, la mashenda labo ila boshala makanda la babo erashedele bakayanda repozokotere de boshanda la bozaya antaboseketeri bahadia rikamalede boshekataya. Tangazia watoto wako na useme, watoto wangu ambao walitoka kwa uzao wa tumbo langu hawatakuwa mkia, bali masandele bashada yendele bosheketeri bahazaya rekondele bashialene masai enteria dibashalida entoribashialanteri bahazaya oshikadebo sitadara ende pozeketedere handorobo shalabakanda. Tangaza, tangaza na usinyamaze mbele za Bwana. Mwambie watoto wazuri, uliahidi watoto wetu hawatakuwa mikia in Deuteronomy 28, ya kwamba watoto wetu they shall be the head but not the tail, ya kwamba watoto wetu wako seketerebo watafika mahali Bwana alikusudia watafika. Tangaza na useme ya kwamba kazi yangu lazima itainuka katika jina la Yesu. Tangazia katika Bethel City haitakuwa hivi ya kwamba rebo shandare kandotia mazeketeriazo repozeketeriba. Ulisema ya kwamba Bwana, oh, you shall provide, oh, rapozekete ya konde rebosia dosaya in the mighty name of the Lord, ya kwamba Bwana, oh, rabashanda hele debo shedeleria ende tiria boshada kadoroboshada ende pozialina zekeria zoledaya. Oh God, hallelujah. Bwana remashaka dayande eshadebokodelebosayada. In the mighty name of the Lord. Bwana, tunakuabudu, tunakuinua sana kwa sababu umetuambia tukuogote, ukatupatia mfano wa Abrahama ya kwamba Jehova ulisema na ukatangaza huyu baba wetu wa imani atapata watoto wengi waliokaa kama nyota za mbingu. Na tangazia maisha yetu orashakadamanda. Enda mbele za Bwana na umwambie maisha maria njikaraga ti makwa, Mwathani angĩkorwo nĩ gũcenjanĩrio ya kwamba kama ni generational, Bwana ako na nguvu na mamlaka ya kutubadilishia hatima zetu, ya kwamba wetu wengi tumetoka jamii ambazo ni haba, jamii ambazo hazingependeka katika jiji letu, lakini Bwana ukatufanya tuwe watu wa kupendeka. Oh, we declare, Lord, oh, that we are blessed of you in the mighty name of the Lord. Tangaza na useme ya kwamba mimi nimebarikiwa, maisha yangu haitakuwa vile tena. Kuna kitu kingine jipya ambalo Bwana atalitenda. Oh, shedele bashaladaze kandele babo shaleda seleria shalade kindale bashialade sabe shalada huridia sandezi alede shana mahandae Ngai wakwa na mũthamakie hokariba shalede bosadayanda oh shiadeza nderebo shalabandaya. Oh Jehova, wewe ndiye uliye, wewe ndiye Bwana unayetupenda. Oh Jehova, tunainua imani yetu kwako ili Bwana ukaweze kuyatenda yaliyo mapenzi yako Bwana. Oi tũtigetagwo thĩni Ngai marĩtwa marĩa twetirwo Jehova eyendetereda mioreshanere bahazayalade oria shandareza enderere sharedareza yalade mandere basharadada bashareza.
Jesus, we worship you. Oh, shadadabashade zayana. Wewe ndiye Mungu, wewe ndiye uliye mfalme. Ningependa wapendwa, kwa dakika moja, washa tuinue madhabahu haya mbele za Bwana. Oh, shade sadayande. Oh, shiala na mazaya de shaladia mazete diazaya. Kora shadaye. Layeze zadaya. Oh, riendezia diareza yadaya. Oh, shandere babozayada. Oh, washa watu wengi wafutiwe na haya madhabahu. Washa watu wengi waponyewe kwa haya madhabahu. Washa watu wengi waponywe Bwana mioyo yao, magonjwa katika jina la Yesu. Lea zade. Oh, shakanda mazetedelebo shada. Shiande zakozeledea. Oh Father, tunakumbuka Pastor Ndirangu, twakumbuka Pastor Annie Bwana. Oh, shadeza tadaya kuria shendarimazaya. Jesus, Jesus, may you bless them, Jehovah. Ende teribahazandaesa karosharabahazaya. Oh, shadekadelebosiade gaye shalesaya. Oh, ikai nanda seria sodae. Najua Bwana wewe ni mwema, unawatenda mema Mungu. Pastor Ndirangu, Pastor Anne hawatawahi aibika. Ngai matigaconoka. Ngai nĩ ũgũtũũra ũmanyitĩrĩire. Oi, nĩwe wambĩrĩirie wĩra ũyũ Ngai, nĩwe waranĩirie nao Mwathani. O shalamakandalabosaya korasheterebakayanaya. Hata kama ni watu wa kutoka ng'ambo, twaitisha watu kutoka Amerika, twaitisha watu wa Germany, twaitisha watu wa UK ambao they will be their supporters. Kanda pozele di basharadeza korima shatere bokozaya ila shende pozeketeriralaze. The mighty name of Jesus. Oh, shekele da hazanda baosetai. In the name of Jesus. Jesus. Hallelujah, Jehovah. You are great, you are great, you are great. You are faithful, Abba Father. You are able. We give you praise, Jesus. Asante sana Bwana. Asante Mfalme. Tunakushukuru Bwana kwa sababu umesema ya kwamba kupitia maombezi, kuhitukira mathaithana na kuhitukira gugucokeria ngatho Mwathani Ngai witũ nĩ ũrĩũkaga ũgacoka ũkauga nĩ ũrĩtũheaga thayũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ. Mwathani, ndatiga ndaria kũrĩa gũtarĩ thayũ heana, ndatiga ndaria kũrĩa kwĩna ũhinyĩrĩrĩku Mwathani heana ũtonga nĩ tondũ wĩnacio. Waugire thahabu na betha nĩ ciaku Jehova Ngai. Kĩgongona gĩkĩ ndatiga ndĩakĩarĩria ũtonga Jehova Ngai ũtũmaga njĩke maũndũ na ũhũthũ. Ngai witũ ũndũmanĩire na njĩra ciaku Ngai, Ngai, Ngai. Pastor Ndirangu arĩkaga maũndũ na ũhũthũ, hawatang'ang'ana. Oh, hawatang'ang'ana Bwana. Oh, utawatumania Mungu. Ngai wandirikania kũrĩa twambĩrĩirie. Haleluya. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema Yesu, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Haleluya.
Nataka tukaweze kumshukuru Bwana kwa ubali huu, kwa sababu sio nguvu za Pastor na Pastor Ndirangu zimefanya kanisa la Bwana silifika hapa, ni kuwezeshwa na nguvu za kiungu. Take this moment to give thanks unto him. Ambia Bwana ni asante, asante kwa maisha yako, kwa sababu mahali umefika sio wewe kutafuta sana, sio wewe kuwa uko na bidii kuliko wengine, lakini ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni rehema za Bwana, ni nguvu za Bwana. Oh, ni neema imetubeba katika jina la Yesu. Uinuliwe Bwana na utukuzwe milele. Uinuliwe, uinuliwe sana Daddy, uinuliwe sana Bwana. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu sana kwetu, tunakupenda, tunakuinua. Wewe ni mwaminifu, hakika wewe ni Bwana, wewe ni mfalme. Tawala, tawala Jehova, eh. Oh yeah, Jehova tawala, eh. Tawala Yesu, eh. Tawala Bwana, eh. Oh, Shadema Sandesaya. Yeshiela de Maseda la Bosha la Bakandeleba. Yeshiele Salebo Shalamakandeleba. Yesheteri de Shalama Sandele Babosaya. Oh, Shinda ne Masande Teria Sharadaya. Oh, Shedalesaya. Wewe ni mwema sana Bwana. Nanyenyekea sana Bwana miguuni pako patakatifu, tukisema wewe ndiye uliye Bwana, katika jina la Yesu. Hallelujah.